Hello, good people. Welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendelee, please subscribe. Karen Nyamu, wacha tukuambie ukweli, Samidoh hakupendi kabisa. Wewe ndiye unajilazimisha kwake. Haya yalikuwa maoni ya Wakenya wakimwambia Karen Nyamu wakati Samidoh alicelebrate birthday ya mtoto wake Nimo Muchoki na Edday Nderitu in style. Samidoh aliweza kushare heartwarming post for his beloved daughter na akasema hivi, "Even though miles separate us, my love for you knows no boundary. Happy second birthday to my darling daughter. Your laughter echoes across oceans, filling my heart with warmth and joy. Wishing you endless happiness today and always. Daddy loves you always." Netizens waliweza kusema kwamba Samidoh hampendi Karen Nyamu. Ni baada ya siku kadha wa kadha ambazo zimepita, Karen Nyamu aliweza kusherehekea birthday ya mtoto wake Nimo Muchoki na Samidoh hakuonekana kwenye picha ambazo Karen Nyamu alishare kwenye social media, na pia netizens waliweza kunotice kwamba Samidoh hakushare post yoyote kwenye ukurasa wake wa social media kuweza kumshukuru Karen Nyamu kwa kumzalia mtoto mrembo Nimo Muchoki wala kucelebrate her birthday. Hii iliweza kupelekea fan mmoja ambaye alienda pale na kucomment na kusema hivi, "Samidoh didn't post his daughter with Karen on her birthday but posted Eday's daughter. It's clear he's trying to put an end on Karen's drama that affect Edday and her kids. Heshima muhimu. He's a great dad despite the relationship with the mothers. Kudos Samidoh." Ukiangalia vyema kabisa, wengi wa netizens wanasema kwamba Samidoh hampendi Karen Nyamu ndiposa hakuweza kujumuika katika ceremony ya mtoto wa Karen Nyamu. Guys, what's your comment about this? And if you're new to this channel, please subscribe for more updates.